Watumishi wa taasisi za umma na wananchi wamehimizwa kuona umuhimu wa kujiunga kwenye vyama vya ushirika ili kujiwekea akiba ya fedha itakayowezesha kujikwamua kiuchumi. Akizungumza wakati wa mkutano wa 53 wa chama cha Bandari SACCOS, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Elihuruma Lema amesema vyama vya ushirika ni nyenzo muhimu ya kuweka akiba, hivyo kuwataka watumishi wa umma na wananchi kujiunga na vyama hivyo kwa manufaa yao ya baadaye, kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa chama hicho Ernest Nyambo.
Wajitahidi waingie kadri wanavyoweza, kwa maana ni chama ambacho vinatoa riba ndogo, lakini vile vile vinaishi kama familia, vinakufikiria hata pale unapokwama kurudisha marejesho, mnakaa chini mna negotiate, tofauti na hivi vyama na taasisi zingine za kifedha ambazo zinatoa huko nje, zinatoa huko duniani. Unakuta saa nyingine wanaweza kukuharasi wakakuchukulia vitu vyako, saa nyingine wakauza paka na nyumba zako, lakini vyama vya SACCOS vinakuwa kidogo na utaratibu tofauti na ule, wanakuwa wanafikiria ubinadamu. Kwa hiyo ningependa sana kuchukua rai wa wafanyakazi, lakini vile vile na Watanzania kwa ujumla kujiunga katika hivi vyama vya SACCOS kama hiki cha kwetu cha Bandarini SACCOS, kwa maana riba ni chini, lakini vile vile ni watu ambao wanasikiliza wanachama wao.
Kwa majina naitwa Ernest Nyambo, mwenyekiti wa Bandarini SACCOS. Hata mtu umpe hela kiasi gani, kama hujamwezesha elimu ya fedha ni kazi bure. Kwa hiyo ni changamoto kubwa tunakutana nayo, na hata katika bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka hela nyingi sana kwenye elimu ya fedha, ili mwanachama anapochukua fedha akafanyie yale ambayo yamekusudiwa, yale ambayo hayatamuingiza kwenye matatizo, afanye vitu vya kumsaidia. Kwa hiyo tumeiona hiyo kama ni changamoto kubwa, pamoja na yote tunayoyafanya, lakini tunajitahidi kuwasomesha, kuwaeleza, kuwafundisha wanachama wetu. Nitumie fursa hii kuwaomba wafanyakazi, wanachama na watu wenye mapenzi mema kujiunga na chama chetu, kwa sababu kinamtizama zaidi mwanachama na maisha yake ndani ya ajira na nje ya ajira.
Nao baadhi ya wanachama waliohudhuria mkutano huo wameeleza umuhimu wa kuwepo kwa mifuko ya akiba kwenye jamii.
Kwa jina naitwa Kiswiza Lucas, ni mtumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa miaka mingi sasa. Bandari kama bandari tupo watumishi wengi, lakini bado sio kwamba wafanyakazi wote wa bandari wameshajiunga na mfuko wa Bandari SACCOS. Wengine bado hawajajiunga, lakini kikubwa kinachohitajika ni kupeana elimu juu ya umuhimu wa hii mifuko ya akiba, hii mifuko ya kijamii na manufaa ya hii mifuko kwa wanachama na kwa jamii kwa ujumla ambayo inatuzunguka, ambayo tunaishi nao pia sisi wanachama. Kwa hiyo kinachohitajika ni namna ya kampeni tu za kuwaelewesha watu walio nje umuhimu wa chama, faida ya chama, kwamba wakiingia watafaidika na nini.
Naitwa Benson Christopher Elieta Mushi. Tuko katika mkutano wa 53 wa Bandarini SACCOS, chama cha kuweka akiba na kukopa cha wafanyakazi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania. Kama chama cha Bandarini SACCOS, faida yake kubwa kwanza ni kumkwamua mwanachama kiuchumi kwa kumjengea tabia ya kusave, yani kuweka akiba, na sio kuweka akiba tu, pia kukopa kwa malengo. Kukopa kwa malengo, tuna wafanyakazi ambao wana weledi kwa ajili ya kuelekeza kwenye masuala ya mikopo, na si mtu akope mpaka apate shida, yani mtu mpaka aone mkopo ni mbaya, la sivyo atakopa na atafurahia mkopo wake. Na tunatoa rai kwa vyama vingine kukopesha kwa malengo.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Elihuruma Lema amebainisha kuwa serikali ipo kwenye hatua nzuri ya kupanua lango la kuingilia na kugeuzia meli yenye urefu wa mita zaidi ya 300 itakayowezesha uingizwaji wa mizigo mingi nchini na kusaidia kuinua uchumi wa nchi.
Na yenyewe tunakwenda kuchimba chini mpaka kufikia mita 15.5 kutoka sasa hivi mita 11. Inamaanisha sasa kwa mita 15.5 meli kubwa zaidi Post Panamax zitaingia mpaka zenye urefu kufika mita 300, na ambapo sasa hivi tunahudumia meli za ukubwa mpaka mita 260. Kwa hiyo tukishafungua hilo lango likawa kubwa na kuliboresha na sehemu ya kugeuzia, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia meli zenye urefu usiopungua mita 300 mpaka 350. Kwa hiyo maana yake mzigo mwingi utakuja nchini, then mapato mengi yataongezeka kwa TRA, lakini kwa TPA, na serikali itafaidika vile vile, na vile vile na nchi jirani ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam na zenyewe zitafaidika.
Na kusii, endelea kutembelea kurasa zetu za TBConline ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBConline kwa habari mbalimbali za kijamii, burudani na michezo.